Faslun. Shurutu sihhatihi arba'atu ashya'a: islamun wa aqlun wa naqa'un an nahwi haidhin wa ilmun bikauni alwaqti qabilan lisawmi. Faslu hino yeleza sharti ya kusihi somo. Somo ya sihi ikipatikana sharti nne. Shurutu sihhati, sharti ya kusihi somo, arba'atu ashya, ni vitu vinne. Sharti ya kwanza islamun, awe ni muislamu mwenye kufunga. Kafiri akifunga somo yake tosihi. Wa aqlun, sharti ya pili awe na akili mwenye kufunga. Mwandazimu akifunga haisihi somo yake. Sharti ya tatu wanaqaun, na kutakasika, an nahwi haidhi, kutokana na mfano wa haidhi au nifasi. Yani mwanamke akiwa damuni katika ada yake, akiwa ni katika haidhi, au mjamzito ambaye kwamba amejifungua yuko katika damu ya nifasi, hao haisihi somo zao, bali ni haramu kufunga. Ni haramu nini? Kufunga. Wa ilmun, na ya nne ni kujua, bikauni alwakti, kuwa ule wakati qabil lisomi, yakubali kufungwa. Yani wewe atakufunga kesho, lazima ujue kwamba kesho yafaa kufungwa, kwa sababu kuna siku fulani ambazo kwamba hazifai kufungwa, ni haramu kufunga, kama Idi mbili, Eid al-Fitr na Eid al-Adha. Hizi ni siku ambazo kwamba ni haramu kufunga. Wa ayamu tashriki, na yale masiku matatu baada ya Idi kubwa, Eid al-Adha, yani masiku kuanika wanyama. Hii ni katika mambo siku ambazo kwamba ni haramu. Sasa mtu akitaka kufunga lazima ajue kwamba kesho yafaa kufungwa, na sharti hizi zikiweko somo itasihi. Faslun, shurutu wujubihi khamsa. Hiyo faslu tuliyotoka iko sharti ya kusihi somo, tukasema ni nne: ni kwa Muislamu, na kuwa na akili, na kutakasika na damu ya haidhi na nifasi, na kuwa ile siku ya kubali kufungwa. Sasa tuja katika fasli nyingine ieleza sharti ya kupasa somo. Somo yampasa mtu gani? Tusema shurutu wujubihi, sharti ya kupasa somo, khamsatun, ni mambo matano. Lazima patikane mambo matano ndio mtu iwe somo ni faradhi kwake na hiyo ni wajibu kwake. Ikipungua moja tu si wajibu kufunga. Sharti ya kwanza Islamu, kuwa Muislamu. Wa taklifu ni ya pili, kuwa amekalifishwa. Yani yule mtu ni mukallaf, na maana mukallaf amebaleghe na akili. Mtu ashabaleghe na ana akili, huyo ndio mukallaf. Ikiwa ni mtoto mdogo hajabaleghe, huyo si mukallaf. Au ikiwa amebaleghe lakini hana akili, si mukallaf. Sasa mukallaf lazima ni baligh aqil. Wa itaqatu, na awe ana uwezo wa kufunga. Na itaka kuna namna mbili kule kuweza. Kuna kuhisi, ukimtizama mtu umeona huyu aweza kufunga, tupande kizi na mtu ana nguvu yake, utasema kwamba aweza kufunga. Na kuna kuweza kisharia. Kisharia mtu aweza kaa na nguvu zake, lakini kisharia kwamba hawezi kufunga huyo. Na katika kihisi, kama mtu ana nguvu aweza kufunga kihisi. Kama mwingine mgonjwa, huyo kihisi hawezi kufunga. Lakini kisharia kwamba mtu hata kama ana nguvu zake, lakini kuna jambo fulani limemzulia. Hasa hii ndio kwamba kuweza kihisi, kama mtu hana uwezo wa kuhisi, kama mtu mzee, mtu amefika miaka 90, miaka 100, amezeeka, hawezi tena kufunga, basi yule itakuwa hawezi kihisi. Kimtizama hawezi kufunga yule kwa sababu ya uzee. Au ni mtu ambaye kwamba mgonjwa, ugonjwa ambao kwamba hautarajii kukupoa, yule nini, hawezi kihisi. Kisha kuna mtu ambaye kwamba hawezi kisharia, ana nguvu zake, lakini kisharia hawezi kufunga. Kama mwanamke ambaye mwenye damu, mwanamke ana nguvu zake, lakini sharia imemkataza nini? Kufunga. Wasihatu, na kuwa na afya. Mtu ni mgonjwa ambaye kwamba ugonjwa wake ni mwingi, ambaye kwamba mpaka huruhusiwa kutayamam, ni mgonjwa ambaye kwamba hawezi kufunga, basi yule si lazima nini kufunga. Wataangalia sasa kile ugonjwa Wa kutarajiwa kupoa ataongoja apoe, atalipa zile somo. Ikiwa ni ugonjwa ambao kwamba hautarajii kupoa, basi atalipa kibaba kila siku ambapo kwamba aliowata. Kila siku ya somo atatoa kibaba. Ya mwisho al-iqama ni kuwa mkazi wa mji. Yani sharti impase mtu somo lazima mkazi wa mji. Msafiri mwenye kusafiri safari ndefu si lazima kufunga. Sasa hizi ni sharti ambazo kwamba zikiweko zote zapasa kufunga mwezi Ramadhani. Ikikosekana moja si lazima kufunga, bali pengine si hikamu. Kama kafiri atakifunga haisihi kama kwake. Mandazimu yule ambaye kwamba mwanamke mwenye damu haifai kwake kufunga, bali ni haramu kufunga. Mwanamke akijizuia kula kwa nia somu na ana damu ni haramu. Faslun. Sasa tuingie katika fasulu nyingine ambapo kwamba eleza nguzo za somo. Arkanuhu thalathatun, nguzo za somo ni tatu, lazima ziwekwe katika somo ya faradhi. Ya kwanza niyatu, ni kutia nia, lailan, usiku, likulli yawmin, kila siku, fil fardhi, katika somo ya faradhi. Somo ya faradhi lazima nia uilaze, lazima nia uitie usiku. Huwezi kutia nia alfajiri wala mtana, kwa sababu somo ni ya faradhi. Somo ikiwa ya sunna waweza ukaitia mtana, kabla dhuhuri unaweza ukaitia, kwa sharti iwe hujafanya kitu cha kuvunja somo mwanzo mtana. Sasa kila siku katika somo ya faradhi lazima utie nia. Hii ni madhhabi yetu ya Shafi'i. Madhhabi ya Imam Malik asema mtu ikiwa kesho Ramadhani, basi aweza kutia nia ya kufunga mwezi mzima, akanuia kwamba yeye atafunga mwezi mzima, mwezi huo wote wa Ramadhani aweza kutia. Lakini wewe ukitia nia hiyo ya kishafi, wewe ni mshafi, ukatia nia kwamba mimi nafunga mwezi huu mzima, haitosihi isipokuwa ile kesho tu, kwa sababu Shafi lazima kwake kila siku tie nia. Lakini wanazuoni nasema ni uzuri utie nia hiyo ya Malik, na umetia nia kwa mimi namfuata Imam Malik katika nia hino, kwamba nawaitu an asuma hadha shahra kullahu, menuia kufunga mwezi wote. Ni uzuri utie nia hino, na hala kwa umetia nia kwamba wewe umfuate Imam Malik, kisha kila siku tia nia usiku. Sasa faida yake nini? Si kwamba utakusahau kutia nia, basi ile nia ya Malik itakusaidia kwa ile somo yako. Arkanuhu thalatha, nguzo za somo ni tatu. Niyatun ni kutia nia, leilan usiku, likulli yawmin, kila siku, fil fardhi, katika somo ya faradhi. Nguzo ya pili, watarku mufattiri, ni kuata chenye kufuturisha, kuata kufanya jambo ambalo kwa nini yenye kuharibu somo, kama kula, kunwa, na teleza katika fasili zilizokuja vitu ambavyo kwamba vyenye kufuturisha. Dhakiran, ila hali ya kuwakumbuka umefunga. Leo mtu atakula kwa kusahau, basi somo yake hatobatilika. Mukhtara, kwa khiari yake, hakutendiwa nguvu. Ghaira jahilin, asokuwa jahil, maadhur, mwenye kwa udhur. Jahil maadhur ni watu sampuli mbili. Ni mtu ambaye kwamba anza kusilimu, mtu anza kusilimu basi mambo mengi yatakuwa hayajui, basi yule ni mjinga mwenye kupewa udhur katika sharia. Mtu wa pili ni mtu ambaye kwamba amezaliwa katika Uislamu, lakini yuko majangwani huko mbali na wanazuoni, wala hakuna mwenye kujua kusoma na hana uwezo kuja kusoma, basi yule pia ni jahil maadhur. Wasaimun, na nguzo ya tatu ya mwisho, saim, mwenye kufunga, kwa sababu somo haiwezi kupatikana bila mwenye kufunga. Huwezi kuileta picha ya somo pasi na kuwa mtu yuko na mtu amefunga. Kinyume cha swala, swala unaweza kuleta picha ya swala na hakuna mtu mwenye kuswali, ukaashiria kwa kidole tu, sasa merukuu, sasa nini. Sasa ile picha ya swala inaweza patikana bila nini, mwenye kuswali. Lakini somo huwezi kuipata picha ya somo mpaka yuko mtu mwenye nini, kufunga. Wallahu a'lam.